Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited. Mambo vipi brother Frankie?
Safi, vipi kali?
Shwari kabisa, hongera kwa ushindi.
Asante nami hongera na wewe pia.
Sawa sawa. Tumeona leo ushindi wa mabao matatu, mechi iliyopita pia mliweza kushinda kwa mabao matatu dhidi ya Polisi. Nini siri ya ushindi sasa hivi tunaona goli nyingi, 3-3 zinaongozana?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata. Siri ya ushindi ni umoja wa viongozi wetu. Siri ya ushindi ni umoja wa wachezaji wetu. Siri ya ushindi ni mapambano ya sisi mashabiki, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. So tunavyokuja kuwapa hamasa wachezaji wetu wanajitia faraja. Kama unavyoona sasa hivi tuna furaha mbili. Tuna furaha ya kwanza kukaa kileleni kwa muda mwingi. Furaha ya pili ni mshambuliaji wetu anazidi kuwaacha wale magagaguda kwamba sasa hivi anashamwacha sana. Unajua unaposikia neno pili na ukisikia King Mayele ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo ni furaha ambayo tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu na mambo mengine yatakuja vizuri.
Sawa, tumeona kiwango cha Mayele leo ni kikubwa sana, ameweza kushinda goli mbili mpaka sasa anaandika na kuwa na mabao 13, sio? Nadhani inaweza kuwa ni safari ya Mayele kuendelea kuongoza na kuchukua kiatu ambapo ligi inaisha katika mechi 15 hizi ambazo zinaendelea.
Huyu ni mshambuliaji aliyekamilika. Tuseme tu kwamba sio kila siku unaweza ukafunga. Kuna siku mechi inaweza ikakukataa, mambo yakawa mabaya, lakini niseme akipata nafasi ni mshambuliaji ambaye naweza nikamtabiria hata mechi moja anaweza kafunga hata goli 6. Yaani siku mechi imemkubali anaweza akafunga hata goli 6. Lakini sasa kuna siku mechi, unajua kuna kitu kinachoitwa heshima ya football. Lazima uheshimu mpira. Lakini yote kwa yote sio yeye peke yake, kuna watu wanaomlisha. Kama angalia Lomalisa sasa hivi, watu walimbeza kwenye usajili wake, sasa hivi wanaomba yale maneno wayameze. Sawa? Mimi niwaambie tu mashabiki wa mpira Tanzania, usimdharau mtu bila kumjua. Sasa na kama mimi sio bondia, leo niletwe mpambano niambie nikapigana na Kiduku, hapana, mimi nitakuwa rafiki yake tu. Sasa hivi mashabiki wote wa mpira, wa Simba, wa Yanga, tuwe na urafiki na wachezaji, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa tuvijue kabla ya kwenda kwenye lawama zaidi.
Sasa mpinzani kesho anacheza, una salamu zake gani kesho?
Kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa siku tukutane kwenye mafanikio. Sababu gani? Yeye yuko kwenye kimataifa, au sio? Na sisi tuko kwenye kimataifa. Wao wako kwenye klabu bingwa, sisi tuko kwenye shirikisho. Tuombeane, waombe sisi tushinde na sisi tuwaombee washinde. Mwisho wa siku tukutane kwenye mafanikio.
Okay, neno moja kwa mashabiki wenzako wa Yanga. Tumeona Simba akicheza, mara nyingi tukipita huko vijiweni mashabiki wa Yanga wanakuwa wanajiweka nyuma sana kutokana na mvua ya magoli ambayo Simba anaipata.
Unajua Simba akicheza, kwa upande wangu mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu mimi na focus sana kwenye timu yangu. Timu yangu inavyocheza mimi ndo napambana kwa jasho langu lote napambana. Kwa hiyo anavyocheza Simba siwezi kumdikasi, siwezi kumwangalia sana kwa sababu kwanza anihusu, hilo la kwanza, japo kweli ni mtani wangu, lakini mimi nachotaka kufocus timu yangu ipate matokeo, pointi 3 muhimu, hayo mengine tutakutana tutakapokutana naye.
Neno moja kwa Fiston Kalala Mayele.
Nimwambie tu kwanza namshukuru kwa kwanza anatupenda, alafu pili nimwombee kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kule Kongo kuna shindano linalohusu mchezaji bora na uhakika Fiston Mayele ataenda kuchukua hiyo tuzo.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.